Kwamba kamati ya utekelezaji ya Baraza Kuu la Umoja wa Wanawake Tanzania chini ya mwenyekiti wake ndugu Mary Pius Chatanda na makamu mwenyekiti wake ndugu Zainab Hamis Shomari wamefanya ziara za kukagua utekelezaji wa ilani ya CCM katika mikoa 17, wilaya 85 na kata 873 za Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Naomba tuwapigie makofi mazito mwenyekiti na makamu mwenyekiti wetu kwa kazi kubwa ambao wameifanya kujitoa kwa wanawake. Na ziara ile imeendelea kutuonesha kazi kubwa ambayo inafanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, na kwamba miradi mingi imeelekezwa katika kutatua changamoto za wananchi hususan wanawake kwenye sekta mbalimbali. Ukienda kwenye afya, kwenye viashiria vya masuala ya afya, tunajivunia chini ya serikali ya Samia Suluhu Hassan tumeweza kupunguza idadi ya vifo vya kina mama na watoto. Lakini hii tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kuwa serikali yetu imezidi kuongeza miundombinu ya afya, imezidi kutoa hamasa ya kina mama kujifungua kwenye vituo rasmi, na haya yote yamepelekea kuweza kupunguza idadi ya vifo vya kina mama vinavyotokana na uzazi. Na haya yote yamewezekana chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini pia kamati ya utekelezaji imeweza kukagua miradi mbalimbali ya maji ambayo imetekelezwa, miradi ya elimu, hususan hapa ujenzi wa shule za wasichana, lakini kuongezeka kwa madarasa na miundombinu ya elimu kupitia miradi mbalimbali ikiwemo miradi ya SEQUIP na BOOST. Aidha, ni lazima tutambue kuwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha anakuza usawa wa kijinsia na kuongeza ushiriki wa wanawake kwenye uongozi. Na tumesema UWT katika kuelekea mwaka wa uchaguzi, tukianza na mwaka huu, mwaka 2024, uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji, tutahakikisha tunahamasisha wanawake wanajitokeza kugombea na wanashika nafasi za uongozi katika mitaa, vijiji, vitongoji, kata na majimbo. Wanawake wangapi hapo wako tayari kugombea? Tunyoshe mikono juu hivi. Mpo? Lazima tukagombee nafasi mbalimbali. Ni lazima tukaongeze, ifike mwisho wanawake kuwa ni sehemu ya kuwapigia kura tu wanaume, ilhali nyinyi mna uwezo wa kugombea na sisi tukawachagua nyinyi mkashika nafasi mbalimbali. Sasa kwa sababu tunaye kinara wetu na kielelezo cha mafanikio ambayo mwanamke anaweza kuyafikia, Daktari Samia Suluhu Hassan, huyo ndo kielelezo chetu na kinara wetu kwenye masuala ya uongozi na mafanikio ya mwanamke kwenye nyanja za uongozi, lakini pia elimu, afya na kijamii. Basi na sisi wanawake hatuna budi kuiga ule mfano mwema, kujitokeza kwa wingi kugombea nafasi mbalimbali. Na sisi tumesema chini ya mwenyekiti wetu Mary Pius Chatanda, tutahakikisha kama kuna mwanamke anagombea anapitishwa na chama, na akipitishwa na chama anaenda kushinda. Tutakesha kwenye mitaa, tutakesha kwenye vijiji. Sisi ni tunaongea mambo ya wanawake Haji. Tumekuja kwa Umoja wa Wanawake Tanzania. Sasa kama yuko mwanamke atajitokeza kugombea, usijione mnyonge, usione uko peke yako. Jeshi la Mama Samia linaloongozwa na Umoja wa Wanawake wa Tanzania litakushika mkono bega kwa bega kuhakikisha kile unachokitazamia unakipata mwaka huu 2024 na mwakani 2000. Sisi ni mashahidi. Mheshimiwa Rais, Alipewa madaraka ya nchi kwenye kipindi kigumu kweli kweli. Kweli si kweli? Lakini mwanamama huyu ameonesha ujasiri, ameonesha uwezo wa kiongozi mkubwa sana, na mpaka leo hii tumeweza kupita kwenye yale mapito tukiwa wamoja. Rais tuliye naye anafanya kazi kubwa halali kwa ajili yetu, na ana matumaini makubwa sana na ile Tanzania anayoiona ataifanikisha. Kwa hiyo sisi UWT tunaendelea kutoa maelekezo na tunaendelea kuwashawishi na kuwasisitizia wanawake wote wa Tanzania tumuunge mkono Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Na katika hizo jitihada na juhudi za kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, leo hii tupo hapa na tutazindua ili kundi. Sasa sijajua mmeshaamua tuliite Samia Queens. Samia Queens oye! Samia Queens oye! Tutazindua hapa kundi la Samia Queens ambalo linahusisha wasanii wetu wanawake hapa nchini. Mheshimiwa Rais ana falsafa yake ya 4R. Katika zile ana ile moja anasema ustahimilivu. Resilience, resilience Kiswahili yake si ustahimilivu. Kwenye R moja kuna ile kwa Wazaramo wenzangu wanasema resilience, ustahimilivu, kwamba tunaweza kuishi pamoja pamoja na tofauti zetu, tukaishi pamoja, tukaheshimiana. Sasa hawa wameonyesha ustahimilivu kwamba wameweza kuacha tofauti zao, kuacha mashindano ya kimziki, ya kimuonekano, ya kimtazamo na kuja pamoja kwa heshima ya Daktari Samia Suluhu Hassan na kutunga wimbo utakao kwenda kuamsha hisia na ari na hamasa kwa kundi kubwa la wanawake kuendelea kupendana, kuheshimiana. Samia Queens na waweze kutuimbia huo wimbo maalum ambao wameutunga, na nyinyi akina mama mliokuja hapa mtapata fursa ya kusikia kwa mara ya kwanza kabisa, mjipigie makofi. Na tuna imani yoyote atakayesikia huu wimbo atahamasika kufanya kazi kwa bidii zaidi, atahamasika kutumia talanta yake katika kujikwamua kimaisha, lakini atahamasika kunyanyuka tena kama alikata tamaa au kama alikuwa anaona pengine maisha sio vile alivyotegemea yawe.